Kwenye bunge hili nataka niwape historia kidogo. Mheshimiwa Zitto, mimi ni rafiki yangu mkubwa. Hata chama changu kiliponipangia ratiba ya kwenda kuhutubia kwenye jimbo la Zitto nilikimbia. Sikwenda kwa sababu sikuwa na maneno ya kwenda kusema kwa Zitto. Na sababu yake ni moja tu kubwa. Nikiwa katika maisha magumu sana, shemeji yangu mimi alifiwa na mtoto wake. Nilikuwa sina pesa, nisikilize. Wewe so what na wewe utasema mimi na dakika 30. Inaonekana una kimbelembele sana. Namuelewa huyu alikuwa ananiomba vitu vingine mimi siwezi. Mchezo huo mimi nimekatazwa. Mwiko. Wewe mwanaume mwenzako unambania pua, so what? Unataka nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipata msiba. Nilipata msiba. Shemeji yangu alifiwa na mtoto wake. Nikiwa njiani na maiti sina pesa, nilikutana na Zitto Zuberi Kabwe. Nikamwambia nina maiti humu sina hata hela ya kulipa. Zitto alinipa 150,000. Ubinadamu huu wa Zitto ndio unasababishaga mimi nisimzuru Zitto kisiasa. Lakini kwa nini nimesema haya? Nimesema haya kwa sababu leo hii nimesema nataka kujitoa mhanga. Zitto, na wewe tutaomba majibu kutokana na karatasi hii. Tutaomba utupe majibu Zitto kutokana na karatasi hii kwamba ulipokea fedha kutoka kwa Seti shilingi milioni 10 kupitia kwa Benatus Malima, ukimtuma wewe amesaini. Ulipokea fedha shilingi milioni 10 kutoka kwa Albert Msando, ukimtuma wewe kwa Seti. Seti ameandika hapa. Ulipokea pesa shilingi milioni 5 kutoka kwa Seti Singasinga ambaye leo ni haramu, lakini wewe ulikuwa unachukua zikiwa halali. Ulipokea pesa kutoka kwa Vivian, ulimtuma Vivian Emanueli shilingi milioni 6 akiacha na leseni yake kama kumbukumbu imewekwa hapa. Naomba nikabidhi meza ili Zitto naye baadaye aje atupe majibu. Manake tusije kuwa tunakaa hapa kumbe tunazungumza vitu ambavyo walaji wako wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeanza kusema kwanza urafiki wangu na Zitto na nimesema haya tusiyazungumzie kwenye korido. Naomba nikabidhi hii kwenye meza, baadaye Mheshimiwa Zitto atupe majibu. Seti huyu anakuwaje na fedha haramu anapopewa Mama Tibaijuka, halali anapopewa Zitto? Unaona hata makofi ya upande wa pili yamepungua. Nilitegemea hayo. Hayo nilitegemea. Hayo mimi niliyategemea. Ndio maana nikasema jamani, tunaposimama hapa tusimame kwa haki. Bunge hili litende haki. Huyu ni mwenyekiti wa kamati, vinginevyo kamati yake ilikuwa haina haki ya kuleta taarifa hapa. Tungetengeneza kamati nyingine ili itende haki, maana na yeye anahusika. Hakuna ulaji mkubwa wala ulaji mdogo.
Mheshimiwa, taarifa.
Na hapa ndipo Watanzania nataka mnisikilize kwa makini, ndipo muone unafiki wetu wa bunge. Kafulila kuwa na siri za viongozi wa serikali ni haki, viongozi wengine kuwa na siri za wabunge haramu. Juzi hapa mlikuwa mnasema huko na taarifa ya siri imevuja, tujadili. Tujadili nyie Mungu. Nyie Mungu, na sisi watu tu kama watu wengine walivyo. Lazima wananchi tuwatendee haki. Nje kuna tabu kubwa, ndio maana nimesema kama kuna mabilioni ya kodi tusisite kuyadai. Watu wanatozwa pesa shilingi 5,000 kwa ajili ya maabara. Haiwezekani. Wakati watu wanatozwa fedha, sisi tunaacha mabilioni yanapotea. Itakuwa ni kichekesho. Na kwenye jimbo langu mimi, kama kutakuwa na kodi imekwepwa ya mabilioni ya fedha, nitawaambia hakuna mtu kuchangia. Na nasema hapa wananiona maabara. Tukae hivyo hivyo tusubiri neema nyingine. Lakini hatuwezi kuwabana watu maskini, watu wanaolala chini, hawana hata vitanda wala magodoro, alafu sisi tunaachia matajiri wanaondoka na kodi. Haiwezekani.